Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Red Carpet. Nipo na rafiki yangu hapa atajieleza kuhusiana na usiku wa kanzu. Ni usiku wa aina yake, ni bashasha kuelekea usiku wa kanzu, au sio? Popote pale ulipo na utapata kujua yaliyomo, kiingilio, mambo mengine kadha kadha. Ndugu yangu, habari yako?
Salama tu, vipi na wewe?
Safi. Hebu jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Hasnu Abdrahmani Ali, ni event planner katika hii Jamhuri ya Watu wa Zanzibar.
Okay.
Nafanya event katika masuala mengi tu ya kijamii.
Okay. Kuna usiku wa kanzu hapa. Mmejipangaje pangaje tarehe 4 Februari?
Usiku wa kanzu Zanzibar tumejipanga vizuri. Kwanza katika swala zima la uuzaji wa tiketi, swala zima la kuratibu shughuli yenyewe, swala zima la vyakula ambavyo vitakavyoliwa katika siku hiyo, sehemu ambayo tutakayofanya shughuli na mambo mengine. Tumejipanga vizuri. Mpaka sasa tumedesign tiketi za design mbili ambazo hizo kuna za wanawake na za wanaume.
Okay.
Wanaume tiketi yao ni shilingi 80,000 ambayo itajumuisha kanzu ya waterproof moja, kitambaa cha Pepsi from Oman. Utapata pia chakula cha wapi Testimia ambako huko ndo kunafanyika hiyo event, vinywaji pamoja na special nashid pamoja na photoshoot ya bure ukilipia hiyo 80,000.
Ndio.
Na wanawake wao watapata perfume kwa shilingi 45,000, yani tiketi yao shilingi 45,000, utapata perfume pamoja na vyakula pamoja na vinywaji na photoshoot. Ya, yani ndo iko hivyo. Yani kuna tiketi hizo za design mbili.
Sawa. Mpenzi mtazamaji anataka kujua pia hii function inafanyika sehemu gani na muda gani sahihi?
Function inafanyika Testme. Testme Mazizini.
Okay.
Muda wa event itakuwa ni saa 1 usiku, at least mpaka saa 4, saa 3:30 itakuwa tushamaliza.
Okay.
Kwa sababu sio shughuli kubwa, kwa sababu ita contain vitu viwili, ita contain chakula cha pamoja pamoja na special nashid kutoka kwa Abdullahi Idi. Sio event ya kufika mpaka saa 6 saa ngapi.
Okay, sawa. Umesema mmeandaa kanzu za kiume pamoja na kanzu za kike.
Hapana, kanzu za kiume tu, isipokuwa tu tulivyofanya hii event mwanzoni kabisa tuliplani iwe ya wanaume watupu.
Kanzu za kiume tu. Ndio.
Sasa kutokana na comment kutoka kwa wadau, hasa hasa hao wenyewe watoto wa kike, wakaona, wakatuambia kwamba na wao wanahitaji washiriki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo tukashauriana pamoja na Abrizo kwamba tuweke na tiketi ya wanawake ambayo hiyo wao wakilipia 45,000 watapata perfume original moja yoyote anayotaka yeye. Yaani sasa tuoneshe tu picha au tuoneshe boxi la hiyo perfume, atuambie bana, mimi nataka perfume hii ya bei yoyote ile, tutampatia ya.
Okay.
Na pia ndo kwa vile yani tunatayarisha mazingira ya gender equality, kwamba unaambiwa ukifanya jambo lazima ushirikishe jinsia zote mbili. Kwa hiyo tukaamua na wao ndo tuweke hiyo package ya 45,000 ili na wao wapate kushiriki pia, sio isiwe ya wanaume watupu kama mwanzoni ambavyo tulipanga mwanzo.
Sawa, mmejiandaa na promo ya kutosha na tayari sasa mnakuja kivyengine zaidi.
Ndio.
Abrizul Hayati Mubadaini. Una kipi cha kuambia watazamaji wa Nas Media TV kuhusiana na hii tarehe 4 Februari?
Cha kuambia ni kwamba sio siku ya kukosa, kwa sababu lengo la event hii ni kutambulisha rasmi au kukiheshimisha kivazi cha kanzu, kwamba tushazoea Zanzibar tangu tunazaliwa tunavalishwa kanzu, ukienda katika uradi, ukienda harusini, ukienda zako hitmani, ukienda yani sehemu yote yenye heshima lazima utavaa kanzu.
Okay.
Kwa hiyo vipi tunaweza tukakiheshimisha hichi kivazi kwa hapa kwetu? Ndio tukaamua bora tuweke huu usiku wa kanzu ni special kwa ajili ya kukumbuka kivazi chetu cha kanzu. Kwa hiyo sio siku ya kukosa, ni miongoni mwa tamaduni yani zetu za hapa Zanzibar. Kwa hiyo tumeandaa hii siku maalum iwe kwa ajili ya kukumbuka na kuheshimu uwepo wa kanzu.
Sawa, mmeandaa kwa upande wa wanaume tu. Je, matarajio kwa wanawake?
Matarajio kwa wanawake hapa itategemea sasa na muamko wa hili swala kwa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo tutaangalia swala limepokewa kwa uzito gani.
Okay.
Kwa tutashauriana na Abrizo kwamba at least pengine mwakani tuandae pengine na mabaibui au pengine na kivazi chingine cha kike.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunatarajia mwitikio na tayari mwitikio ushakuwa mkubwa.
Okay.
Mwitikio ushakuwa mkubwa tayari.
Kwa upande wa mawasiliano labda nakupataje pataje?
Haya, kwa mawasiliano ni mitandao ya Abrizo Al-Hayati Mubden katika Facebook, Instagram na katika TikTok.
Mm.
Pia namba yangu ya simu na nambari ya simu ya Abrizo, nitataja nambari yangu ni Zantel ya 6 58 58 49.
Okay.
Kwa hiyo hiyo anytime ukipiga katika WhatsApp au kawaida unaweza ukanipata na nikakupa maelekezo na wapi tutakupatia hiyo ticket.
Hakuna ofa yoyote labda katika tamasha lenu, ofa kama vile wanaokuja wamependeza vizuri, wamevaa.
Ofa mpaka sasa hivi tuliopanga mpaka sasa ni kwamba kwa yoyote yule
Mm.
atakayesababisha kuuzwa kwa tiketi 10, yani maanake atakayeleta watu 10, yeye ataingia bure na kama kanzu atapewa everything.
Mm.
Yani kifupi yeye hatulipia 80,000 wala hatulipia 45,000.
Mm.
Kama sasa unajiamulia unaleta watu 10 wanawake au watu 10 wanaume.
Mm.
Ukileta watu 10 wanaume unaingia bure na kanzu unapewa, na kula utakula test me, na kunywa utakunywa.
Mm.
Kama utaleta wanawake utapata perfume yako na kuhudhuria utahudhuria kwa watu 10 hao. Hiyo ndio ofa ambayo mpaka sasa ipo. Na ofa nyingine za kupendeza, ofa nyingine za mambo mengine tutatangaza kadri muda utakapokuwa unaenda.
Ina maana mimi nikileta watu 10 hapa kuna ofa ya ziada.
Yeah, yani ukileta watu 10 wewe unaingia bure.
Mm. Okay.
Yani tiketi ya watu 11 ndio inauzwa kwa tiketi za watu 10.
Mm. Okay.
Yeah, yani ndio iko hivyo.
Bwana poa, neno la mwisho shukrani kumalizia.
Shukrani kwa wote ambao wanatusupport. Kwa wote ambao wanatusupport kuanzia nyinyi na Nas Media, Zanzibar Cable tumemaliza kufanya interview leo na nani wakina nani hawa Zanzibar Suit Festival ambayo inaongozwa na Suhel, ana duka lake pale kwa Mchina mwisho, anatusupport.
Mm.
Kisensa Mobile Accessory pale Mwembeladu. Kwa hiyo wapo na wengine ambao wanatusupport, wengine anajua mwenyewe Abrizo, lakini mimi anawajua ndo hao.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna connection mpaka nje ya nchi, kuna watu wa Omani anashirikiana nao Abrizo wanatusupport. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasisitiza yani tiketi zimebakia kidogo sana, zimebaki wiki 2. Kwa hiyo wahi tiketi yako mapema. Unajua sasa hivi kuna mfungo wa Ramadhani unakuja.
Mm.
Kwa hiyo ni bora ukaweka ndani kanzu yako mapema, ukasubiri Ramadhani ishe, sikukuu kimaliza Ramadhani sikukuu.
Mm.
Kwa hiyo tunashauri bora kama kuna mpango wa mtu kununua kanzu, wakati ndo huu.
Mm. Okay.
Kanzu ambayo utakayopata sisi, utakayopata kwetu sisi kwa 80, yani kanzu hiyo huwezi kuipata kwa bei hiyo.
Okay.
Na wala hutoweza kula kwa 80 yako kwa bei hiyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu kanzu ambayo tutakupa sisi ukienda kwa Bin Sulaimani anakuza laki na 20, laki na 30.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hii ni ofa ya kipekee, ni ofa ya kipekee ambayo mwenzetu Abrizo amelileta ili wazo kwetu.
Mm.
Yeah.
Bwana poa, mimi nikushukuru sana. Langu jina naitwa Pacha Pachizo, nyuma kamera anasababisha vizuri kupendeza ni Abrizo Al Hayat Mobadain, nyuma kamera pia anasababisha vizuri Rich Boy RB4. Asante.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.